Mradi huu tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana na tunategemea mradi huu utachukua mwaka mmoja kukamilika. Niseme tu kwamba mradi wote huu utagharimu bilioni 5.4. Bilioni 1 ni kwa ajili ya gharama za ufundi, lakini bilioni 4.1 ni kwa ajili ya materials na milioni 200 ni kwa ajili ya mhandisi mshauri. Lakini pia kutakuwa na wodi kwa ajili ya kulaza hawa wagonjwa vitanda 120. Kutakuwa pia na vyumba vya kuonea wagonjwa, lakini pia kutakuwa na chumba cha kutolea dawa. Mpaka sasa mradi huu umetugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Niseme tu kwamba nipende kuishukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, lakini pia kukushukuru wewe mgeni rasmi ambaye unamwakilisha Rais kwa serikali kutupatia bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa wodi hii. Tunashukuru sana.
Benki yetu huwa inatenga kila mwaka pesa kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa mwaka jana tulitenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kusaidia jamii kwa mwaka huu. Na leo tuko hapa kukabidhi tani 20 za simenti ambazo zitasaidia juhudi za wanabugando na watu wa mkoa wa Mwanza. Na nikushukuru na nikupongeze kwa sababu hii initiative ya pili uliweka mkono wewe mwenyewe, ukatuma watu kuja kutembelea kule Dar es Salaam. Na sisi mwaka uliopita tulikuwa tumekuja tukawapa wakati wako kwenye hatua ya foundation, lakini tukasema kwa heshima na jinsi hospitali hii ilivyo muhimu katika hii kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi ambayo inahudumia zaidi ya watu wa milioni 18, ni muhimu sana tukajaribu kuwasupport. Kwa hiyo mgeni rasmi, nikushukuru kwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu siku ya leo, na sasa naomba officially nikukabidhi simenti hizi kwa niaba ya hospitali ya Bugando na wanamwanza wote. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana. Hongera bwana.
Asante sana.
Karibu. Asante sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Juhudi hizi ni za serikali kujaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa huduma za afya, na tunaamini kwamba bila kuwa na watu wenye afya timamu, yote haya yanayozungumziwa ya kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii nzima, mkoa wetu na nchi hayawezekani. Ukiwa na jamii ambayo ina afya yenye mgogoro, afya goigoi, usitegemee juhudi za maendeleo zitakuwepo. Na leo tunaona wenzetu wa Bugando wameanzisha mradi huu kwa ajili ya kutoa tiba za juu zaidi za saratani, ambao tumeendelea kuwa nalo hili zoezi kwa muda. Lakini kubwa zaidi ni kujitokeza kwa wadau. Leo tunaona TPB Bank. Mwaka jana walitoa msaada, mwaka huu wamerudi tena kutoa msaada. Mimi ndugu yangu Sabasaba nikushukuru sana. Leo TPB haijatoa msaada huu kama imepoteza. Inawekeza kwenye afya ya wananchi ambao ndio soko lao kwa namna nyingine. Wateja wao ndio ambao hatuwaobei, lakini mwisho wa siku ndio watakaokuja kufaidika na huduma hizi kwa namna moja au nyingine. Kama sio wenyewe ni jamaa, ndugu na marafiki. Dr. Masaga, mkurugenzi wa Bugando, amesema kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiri, tokea Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ni muda mfupi sana, lakini bilioni 1 tumeipokea juzi tu baada ya yeye mwenyewe kutambua juhudi hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi nawaomba wote wa Tanzania tumuunge mkono kwa kufanya kazi kwa bidii kama yeye mwenyewe ambavyo amesema mara kadhaa kwamba kazi inaendelea ya kuleta maendeleo ya nchi yetu, na Kwa jinsi hivi tunavyokwenda, tuna matumaini makubwa kwamba na Watanzania tukiwajibika na tukimuunga mkono rais wetu, basi nchi yetu itakwenda kwa kasi zaidi.
Ningependa bila maneno nifanye kitendo. Napenda kukabidhi cheti cha appreciation
Sawa.
na barua ya maelezo itakuwepo hapa.
Tuwakabidhi sasa, tushike wote tuwakabidhi.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.